Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema watu wote ambao waliachana katika mambo ya siasa kutokana na kila mmoja kuwa na chama chake ni vyema kusameheana, kuwa pamoja na kujenga chama kwa kuwatetea wananchi na wakazi wa mkoa wa Kigoma na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Zitto amesema hayo katika mkutano wa kumkaribisha mwanasiasa na mbunge wa zamani wa viti maalum Kiza Mayeye. Mkutano huu ambao umefanyika katika kata ya Mwandiga mkoani Kigoma. Kiza Mayeye hivi karibuni alihamia chama cha ACT Wazalendo akitokea chama cha wananchi CUF. Kiza Mayeye alipata nafasi ya kuongea na wananchi wa Kigoma huku akishukuru chama cha CUF kwa kumlea, huku akisema siasa sio uadui.
Nachotaka kuwahakikishia watu wa Mwandiga, na nazungumza hapa, mzee Mayeye yupo, mzee Kabwe aliniambia anakuja, lakini sijamuona, sio kama keshafika. Nataka nimhakikishie mzee Mayeye mbele ya umati huu, Kiza yupo kwenye jukwaa jahazi sahihi. Wewe kama mzazi wetu, endelea kutuombea dua, uendelee kutupa baraka. Tutafanya kazi pamoja na Kiza, tutasaidiana, tutainuana, tutakwenda mbele pamoja ili kuhakikisha tunasukuma mbele sauti ya wana Kigoma Kaskazini, sauti ya wana Mwandiga, sauti ya wana Kigoma mjini na sauti ya watu wote wa Kigoma. Nachokiomba watu wa Mwandiga, ninajua kwenye safari ya siasa kuna mambo mengi, katikati humo kuna kukwaruzana, kuna kutofautiana mawazo, hatimaye watu wanakuwa wanaachana njia. Nawaomba sana sana watu wote ambao kwa njia moja ama nyingine tuliachana njia, tuiane radhi, sote kwa pamoja turudi ndani ya chombo kimoja, tuwe ndani ya jukwaa moja. Iwe ni vigumu kutugawagawa, iwe ni vigumu kutuvunjavunja, iwe ni vigumu kutugombanisha. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye tulikuwa naye huko nyuma tukapishana kimaamuzi, naomba sana, kwanza mimi binafsi naomba radhi, lakini pili, hata kama yeye huyo hajaniomba radhi, mimi binafsi nimemsamehe na wengine wote tumesamehe. Turudini wote kwenye chombo kimoja tuweze kupiga hatua. Kiza alifuatwa na wengi sana ili ajiunge nao, akanipigia simu, kaka yangu tuonane. Tukaonana. Alikuja kwenye hicho kikao na mjomba wake, akanambia nimefuatwa na chama hiki na chama hiki, lakini mimi kwa maono yangu nadhani Kigoma tunahitaji jukwaa moja ambao sisi wote tumo ili tupambane na system kisawasawa, tusigawanyike gawanyike. Kwa hiyo mimi nataka kufanya kazi na wewe, tufanye kazi na ACT. Nikamwambia dada yangu, wewe ni mdogo kwetu, lakini umetushinda busara na hekima sisi wakubwa zako. Hiyo ndio njia sahihi. Kwa haya ni mafunzo ambayo Kiza ametupa, kwamba wote bila kujali tofauti huko nyuma zilikuwa vipi, tukae ndani ya chombo kimoja. Tumeelezwa hayo maneno Katavi. Katavi kule na wenyewe ni kama sisi huku, wanafanana kila kitu na sisi, na wenyewe wameamua kwamba wale wote ambao wako vyama tofauti na CCM ambao wanataka mabadiliko wameamua kuachana na vyama vyao vyote, wote wameingia ACT ili kuwa na chama kimoja imara ndani ya mkoa wa Katavi. Hapa Kigoma Tunapaswa kuwa hivyo hivyo, na tumeanza.
Uzalendo wangu mimi na nchi yangu mimi, nguzo yangu mimi, chama changu pekee. Uzalendo wangu mimi na nchi yangu
Mmemwona? Mmemwona? Amependeza hajapendeza? Tumependeza hatujapendeza? Wanaosema tumependeza wanyooshe mikono. ACT Wazalendo.
Katika siasa hakuna adui wa kudumu wala hakuna rafiki wa kudumu. Niwashukuru sana viongozi wa chama nilichotoka, kwa sababu Kiza mnayemuona hapa ni misingi pia walionilea wao. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana, lakini ombi langu kwao, wakizingatia siasa sio uadui, waje pamoja tuijenge ACT kwa sababu ndiyo mkombozi wa Wanakigoma. Lakini ndugu zangu wa Mwandiga na Wanakigoma Kaskazini na Kigoma, kabla sijaendelea, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru watu wa Mwandiga na Wanakigoma Kaskazini kwa mapenzi ya dhati mnayonipenda. Nawapenda sana na Mungu awabariki sana. Mapenzi haya mnayompa Kiza Mayeye sio kwa sababu nimekuja nikawanunulia dagaa majumbani kwenu, la hasha. Lakini mnampenda Kiza Mayeye kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, lakini mnajua Kiza Mayeye alipokuwa bungeni alisimama na matatizo ya Wanamwandiga na Wanakigoma Kaskazini. Kwa hiyo kipekee ninawashukuru sana. Lakini nyote mnajua 2020 Kiza Mayeye nilisimama katika jimbo la Kigoma Kaskazini. Nasema asante kwa sababu mlijua kuniheshimisha. Hakuna asiyejua, hata wao CCM, kwamba Kiza Mayeye ndio ilikuwa chaguo la Wanakigoma Kaskazini. Tulipoingia katika uchaguzi tulikuwa na kata 16 ikiwepo Mwandiga, lakini katika kata 16 Kiza Mayeye niliongoza kwa kura vituo vyote zaidi ya kata 13 ikiwepo kata ya Mwandiga. Mlinipa kura nyingi sana, lakini pamoja na mfumo usioheshimu matakwa ya wananchi zikaingia kura nyingi katika vituo. Ninajua na sio kwamba sikujua, ziliingia Mwandiga, watoto sekondari wakalazimishwa kupiga kura, zikaingia Bitale, zikaingia Kalinzi, lakini bado mlisema sasa ni zamu ya Kiza Mayeye, na niliwapiga CCM. Lakini kwa sababu tulikuwa na mfumo ubokaji wa demokrasia, watu hawaheshimu matakwa ya wananchi, aliyeshinda akasema ameshindwa, na aliyeshindwa ndio mbunge wa Kigoma Kaskazini. Dhulma, dhulma ni mbaya. Haki ya mtu haipotei, lakini inacheleweshwa. Kiza Mayeye wamemwongezea mwendo, harudi nyuma, na sasa yuko ACT atapiga kazi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kigoma Kaskazini, leo kaka yangu Zitto amenitambulisha rasmi kama mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Yawezekana mnajiuliza sana, ni kipi kimemsukuma Kiza Mayeye kwenda ACT Wazalendo? Amesema viko vyama mbalimbali ambavyo vilinifuata niende kwao, lakini ndugu zangu, imani zote tunaamini sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Wakati tumemaliza uchaguzi 2020, nilikuwa kwa siku napokea simu zaidi ya 15 Tulikupa kura za kutosha, na mimi nakiri mlinipa kura za kutosha, nasema asanteni. Lakini wengi mlitaka kujua kwa nini dada upo kimya, nini kimekusibu? Nikawaambia bado na tafakari maumivu niliyofanyiwa, udhalimu niliyofanyiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini katika simu zote mliniambia, dada, bado tunakupenda, tunatamani uendelee na siasa, lakini kwa sababu tulikupenda tukakupa kura wana Kigoma Kaskazini, maoni yetu sisi, ili utufurahishe na utuonyeshe fadhila ya upendo wa kura tulizokupa, tunaomba ujiunge na chama cha ACT Wazalendo kwa sababu ndiyo tumaini la wana Kigoma. Kwa hiyo maamuzi ambayo nimeyafanya kuingia ACT, wana Kigoma Kaskazini, sijakurupuka. Nimetafakari, nimefikiria, lakini kubwa nimeheshimu mawazo yenu wana Kigoma, kwamba tumaini la wana Kigoma Kaskazini na Kigoma ni chama cha ACT Wazalendo na sio vinginevyo. Lakini ndugu zanguni, mbali na nyinyi, mimi kama mtu mzima nikasema hivi, hawa wananiambia niende ACT, ni kweli ACT itanifaa? Nimefanya research ndugu zangu, sijakurupuka, nimefanya research. Chama cha ACT Wazalendo kina miaka 9, lakini ndiyo tumaini la wanakigoma wote na Watanzania. ACT Wazalendo! ACT imejipanga kusimamia maslahi yetu. Nyote mnajua Kigoma tunajishughulisha na kilimo. Hatujawahi kuletewa msaada wa chakula kwamba watu wa Kigoma wanakufa njaa. Mnalima na tunapata chakula. Lakini tuna migazi hiyo. Leo Malaysia ni nchi ambayo duniani inaongoza kwa kutengeneza mafuta yanayotokana na mchikichi. Lakini leo michikichi iliyoko Bubango, Mkongoro, Mlati, Mgaraganza bado haimnufaishi mwana Kigoma Kaskazini. Hatuna kiwanda cha mafuta ndani ya mkoa wa Kigoma. Lakini leo hata ukikamua mafuta hatuna soko la uhakika hata kwenda nje ya nchi. Tunaiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi, chama cha ACT Wazalendo, tuko tayari kusimamia maslahi ya wana Kigoma Kaskazini, wana Kigoma na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mwandiga, ndugu zangu wa Kigoma, ninawaomba sana tuijenge ACT Wazalendo, ndiyo tumaini la wana Kigoma. Lakini hata ukiongea na watu wa mikoa mingine wanasema tunaiona ACT ikiwa mkombozi wa Watanzania. Kina mama mpo? Kina mama mpo? Kiza Mayeye nimejipanga kusimama na changamoto zenu. Walinidhulumu ubunge, wakafikiri nitaacha siasa, lakini wameniongezea mwendo. Nitasimama na changamoto zenu. Nitasimama na changamoto zenu. Tunaambiwa serikali ya Mapinduzi inaleta 10% kwa ajili ya kina mama mikopo. Kina mama wa Mwandiga mnapata? Kina mama wa Mahembe mnapata? Wanapeana wamama wa CCM kwa mipango ndani ya ofisini kwao. Tunaiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi, 10% ya vijana, 10% ya walemavu, 10% ya wanawake iwafikie walengwa. Lakini niseme kuna swala la TASAF. Swala la TASAF, wako viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali wanadhani TASAF ni msaada. Sio msaada, ni haki yenu, ni kodi zenu wana Kigoma na Watanzania. Lakini leo, jana kuna watu nilikuwa nazungumza nao, Najaribu kuwahoji, toka mwezi wa pili hawajapewa pesa ya TASAF. Alafu serikali ya Mapinduzi inasema inawasaidia masikini. Hamuwasaidii masikini, bali mnawaongezea umasikini. Lakini sasa hivi wamekuja na aina moja, hawawapi pesa kuanzia mwezi wa pili, lakini wanawapa ajira kina mama wakachimbe mifereji. Wanawaambia kina mama wasafishe barabara na kung'oa visiki, hali ya kuwa mnajua kwamba mama hamjampa pesa toka mwezi wa pili, watoto wanakufa njaa, ni lazima akachimbe barabara. Tunaomba muache mara moja, tunaomba muache mara moja. Pesa za TASAF sio msaada, sio huruma, ni haki ya Watanzania, wana Kigoma na wana Kigoma Kaskazini. Tunaomba zitoke kwa wakati na msiwafanyishe kazi ngumu, kwa sababu lazima watafanya ili watoto waweze kula nyumbani.